Huku Germany. Leo ni asubuhi. Naona watu hiyo wanaingia kindergarten pale. I have seen like black parents na watu wako very proud. Wanaingia shule. Leo giza imetokea ati giza. Leo jua imetokea tokea kiasi, unacheki. The weather is perfect but very cold. So nimeona black parents wanapeleka watu shule and I'm so happy. Shida ni moja. Unapeleka mtu shule lakini bado unavuta sigara kwa barabara. Mwingine juzi nilimwona ameshikilia bangi, anavuta bangi na watu wako nyuma yake wanaenda shule. Na yeye anavuta tu bangi yake mosmos. Nilijua ni bangi juu mimi ni mtu mzima, najua harufu ya bangi na harufu ya sigara. So nilikuwa nataka kuambia parents mkiwa Germany manze, behave kiasi. Tabia zingine si lazima watu waone. They are growing up. We need professors, doctors, engineers. But tabia zingine wakianza kuona na wazazi wakiwa bado wadogo, tutafika kweli huko? They'll just be inheriting this thing called what? Lagerarbeit from their fathers, nursing from their mothers. Kuna professor, kuna engineer, watu washakuwa walevi kama mama zao na baba zao. Wazazi wa Germany mnanionyeshanga mambo. Unapata mzazi weekend ako maji, weekdays ako maji. During birthday ya mtoto ako maji, hata ugopange watoto. Unajua afadhali parents wetu, they were smoking and drinking but they used to do it secretly. Unasikia tu mzee anuka pombe lakini hujai muona akikunywa pombe. Anakunywa huko nje ana relax vizuri ama anakam kama watu hiyo wamedoze, unaelewa? So they were very strict in parenting. Ndio kuna wasee wengine kama sisi tukasoma vizuri mpaka high school, tukajulia pombe tukiwa kampo. So make sure your kids, you invest for your kids future, pesa yao mnawasavia. Do you know black kids in Germany, they are very clever, they are very genius, karibu wote, kunanga mtu mjinga. They top in classes. Ukienda hizo ma gymnasium nini, hizo ma kindergarten, unapatanga watoi wa black ni machopi, Wanashinda mpaka wazungu. So unapatanga wazungu wanawabully juu they are very genius. Unapata wazungu wanaanza kuwabully, hawasoma vizuri. And then make sure you know what your doctor is injecting your kids. Hiyo story nitaleave hapo, siwezi ingilia sana mambo ya serikali, naweza finywa maneche. So make sure you identify with what your kids are getting in the name of the immunization, sijui nini na nini na nini. Hawatu nini watukenge watu wetu vizuri, our black kids. So your black kids have potential to be successful in life. Kwanza wakiwa Germany, acha wasome Kindergeld, wasavie Kindergeld, si ya kwenda ni party, kununua sijui ndege ya kwenda wapi, kununua pombe. Hiyo pesa una save, mtu wake maliza hiyo high school yao, wanaingia straight to university bila sijui ati oh, I need like €10,000 ndio niingie, na mzazi hana pesa, tulishakunywa. Baba anafanya Lagerarbeit, mama anafanya nursing, wanapata peanuts, wana save pesa yote. So make sure your kids investment is secured here in Germany, because in Germany huwezi compare Germany na Kenya ama wapi. Here you can be whatever you want as long as umezaliwa huku ama umekam huku ukiwa myoung. Si kama sisi tumekam tukiwa wazee, unakazana na lugha nini na nini. Unapata mtu black ako 5 years lakini anaongea Deutsch perfect, mpaka na accent. So unajua akiongea hivyo smart akona chances mingi za kupata anything they want. But sisi wenye tuko na broken Deutsch, unaendanga mahali hiyo broken Deutsch yako inakuwa ni kama barrier, huwezi get like full services yenye unahitaji, like mental health. Ukienda OC huwezi ongea na therapist na English, anakwambia "Ah, yeah, keine English." Sasa wewe Deutsch yako ni ya kuombaomba words hapa na pale. So Ukiwa na mental problems unapatanga ni ngumu sana kupata help huku in Deutschland as long as you are foreigner ama as long as uelewi hii lugha. So make sure watu wenyu juu wako fluent in this language, wamesoma, wameenda university. Acheni hizi ma house buildings, juu ati house building, house building. Hii vitu ina make sense. As no, umezaliwa huku na uko na hiyo opportunity na chance ya kuwa great. So wacha waende university wasome vitu wanataka, hata hiyo medicine. I told you our kids, naonanga tu pale kwa internet, the black kids in Deutschland wanakuanga very clever. Au kuna mwenye anaweza wafikia huku? Hakuna. Hiyo mwezi nipinga. Black kids huku wanakuanga wameendelea sana, wamesoma, wanajua kila kitu. I've seen like several wako ile talented in everything they do. Unapatanga hata wakienda place kama hizo ma workshop zao, as long as uko sijui 17 18 hapo, kuna mahali tu unaendanga, sijui ni services ama ni nini. Juu ni system ya Germany sijai capture vizuri ya education. Hiyo siku nita capture vizuri nitawaelezea. So kuna mahali wanaendanga ni kama practicals kama za engineering nini na nini, unapatanga black kids wako mbele, hiyo kitu wana fix mbio mbio. Unashangaa kwani hao wazungu kwani hawajui kufix, but your system inafavor weupe. They'll make sure that they do something that destroys their focus. Unapata mtu yeye alikuwa mwerevu, but amefika mahali ameanza kuvuta bangi, ameanza kushikana na bad company. Kuna mwingine baka anapatikana na nini, na gun class, black kid, ama anapatikana na bangi. Ni setup tu ile tu wana set up ndio wakupunguzie nini yako, ile werevu yako, juu ukisoma sana utawashinda. Ukiwashinda watakangi hivyo, wanataka wao ndio wakuwe mbele. So unapata mtu yako ameshikana na bad company, anafanya drugs, kuna gun, yani tusi watu juu ile bad company. Kwanza kuna country huku ya Waturukai wako huku Germany wengi hao. Hey, parents bana, watoto wenyu washikane na hao Waturukai, watawaharibia future kabisa kabisa. Watu kwangi wazuri, si wote, but kuna wale hawakuangi wazuri. Unapata ameingilia life ya mtoi wako, mtu wako ndo nini, anapatiwa bangi akauze, alafu anapewa pesa kidogo, alafu hao wengine kazi ni kuchukua ngado. Polisi akikuja anapata bangi kwa nyumba ya mtu wa black, ama anapata gun. Akienda nyumba ya Waturukai hawana. So hao Waturukai ni kama peddlers ama uitwangaje, ni pimp, wanakupimp drugs pale. So wewe una supply and then wanakupatia pesa kidogo, unaona ni mingi. Juu ni black kid, eh, hujashika like €100 na uko 16 years. Sasa hizo nini wanakupimp hizo drugs unapeana, ni kama unatoa hapo unapeleka place fulani kwa bag tu, unapeleka kama bangi place Dubai, no, not Dubai, yani within Germany, alafu wanakudunga pesa kiasi. Juu ulitoka Africa ukiwa like 7 years, 8 years, umefika 16 umeanza kushika na like €100, unakaa ni pesa mob. So hiyo deal ikinini ikienda ikibackfire, unapatanga watu blacks ndio wanaumia sana than hawa wazungu, cause they use the black. So when you have a kid, make sure wako poa mentally, wako poa ni physically, financially. Patia mtu wako hata pesa kidogo ile akajivinjari nayo, ila asifanye zile bad companies ndio apate do, ama unamkazia sana. Usiwakazie sana. Autoin.com hiyo manini, watoto wa internet watagoogle kila kitu na watakupeleka mbio sana. So black parents, be good, do good, take care of your kids, and then wacha ukuwe maprofesa, maengineer, madokta, hizo nini in medicine hizo zote acha wafanye, yeah. So I'll see you in the next one.